Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Okay.
Naona Mwijaku pia ni mmoja ya watu ambao hawamwamini sana Vunja Bei.
Okay. Fred Vunjabei. Ya, kwa sababu unajua watoto wa kike.
Anaamini ni mzee watoto.
Alafu pia watoto wa kike wa mjini walio wengi wanapenda sana mseleleko. Ni watu ambao wanapenda wakimwona mtu fulani ambaye ana pesa pesa alafu yupo single. Lazima yani kule kujishobokesha ni wengi sana yani.
Sawa.
Sometimes unakuta hata kina Mwijaku ambao ni watu wa karibu wa Fred Vunjabei wanatumwa, wanaagizwa, Mwijaku fanye basi, naomba si niongee na Fred Vunjabei, fanye kile kile. Kwa hiyo unajikuta wanawake wanaosumbua mashemeji ni wengi sana kwenda kwa Fred Vunjabei. Mtu ana pesa bado ni kijana, alafu ukiangalia mshikaji yupo fresh yani ana muonekano nini. Kwa hiyo lazima watoto wanajigonga wenyewe, wanajileta wenyewe. Tauna bwana, tafuta pesa wewe, tafuta pesa. Ukipata pesa kila kitu kinakuwa ni sawa. Yaani wewe kila kitu kitakuwa ni mseleleko, ni kugusa tu hivi nakuja tu wenyewe. Ni kuagiza tu kwamba kuna
Na matajiri unakuta yaoi sometime ili acheze na wadada.
yeah, lakini sio vizuri zinaa tena tunakatazwa sana. Yaani katika kitu ambacho tumekatazwa ni zinaa sana. Na tumeambiwa kwamba sio kuzini tu, hata tusisogelee, hata usisogelee, usimsogelee mtu anayezini, anayetembea tembea na wanawake au mwanamke anatembea na mwanaume.
Ah, kumbe
Yaani ukikaa naye tu yule mtu yani unatakiwa ukikaa naye basi umpe neno, umwambie kwamba hiki kitu ni kibaya, tumefundishwa tufanye kile kile hiki. Lakini ukiendelea kuwa naye maanake wewe pia we na ile mtoto wa moto yule yani, chombo chombo.
ukaungana naye ukawa unamsupport mwanangu, ah, mtoto mzuri.
Kwa hiyo inakuwa sio fresh. Kwa hiyo madada wengi sana watu wenye pesa wanajigonga wenyewe yani hivyo yani unachunga tu na unapigiwa simu. Mimi naamini kina Mondi kama mbunge Babu Tale anakwambia DM kama 100 messages anatumia message nyingi sana, wadada wanamwambia nioe mimi.
Wadada.
Sasa jiulize yule mzee umri umeenda, japo sio mzee sana, umri umeenda. Je, kwa vijana ambao wapo single kama kina na mwanamke?
Wewe mwanangu ushatongozwa?
Labda zamani sana, lakini kutoka nimekuwa nimejielewa sioni kabisa nuru shakata. Lakini zamani
Hujai kutongozwa? Ah, mimi mwanangu nasumbuliwa sana mwanangu. Unaonekana wewe wakina Babu Tale, yani sisi ni wa Babu Tale, mimi ni wakina Vunja Bei, mimi ni Diamond, mimi ni
Una bahati nzuri sana. Sawa sawa. Kutongozwa kabisa.
tongozwa mara nyingi sana.
Sasa ni vizuri lakini ila nyota yenu inakuwa ni mbaya sana hizo. Kwa hiyo ni kawaida
Sasa Mwijaku bwana ameweza kuposti hapa picha ya Fred Vunja Bei akiwa na Sara pamoja na huyu mrembo huyu. Alafu akaja akasema kwamba hashtag mwaka 2022 kwa tunavyomjua mjomba na pesa alizonazo, je, hapo walimaliza kazi ikaishia hapo au aliamua kuwapa mkataba wa kuwa mabalozi kabisa?
kwamba anavyomjua mjomba na pesa aliyonayo
Mjomba na pesa alizonazo walimaliza kazi ikawa imeishia hapo hapo au walienda mbele zaidi akawapa na ubalozi?
na mikataba na kufunga mikataba na wakina Sala TZ.
Mimi nadhani hapa amekwepesha tu, lakini alikuwa anaonyesha kwamba
Lengo lake ni lingine.
ilikuwa ni kazi tu ikakomea hapo au.
Au kuna lingine ambalo lilikuja likiendelea baada ya hapo.
Nimepita bwana kwenye page ya Simba Sport Club, wanasema kwa nini picha ambazo mnakuwa mnaposti za wadada wamevaa haya majezi ni weupe?
Okay.
Kwa nini msiwape kama wakina Ebitoke?
Wale.
Eti ni weupe na warembo. Kwa nini msiwape kama wakina Ebitoke? Kwa nini kwa hiyo Ebitoke ni mbaya?
Au Ebitoke wanamchukulia yule ambaye anakuwaga amejitwika mafuta ya kutosha na unaona labda ni mbaya. Mbona Ebitoke ni mali safi kabisa. Wapo tu warembo wazuri sana. Nasema tu ni kwamba hata kama ni mweusi ila wapo tu wanakuwa wanavutia pia. Sidhani kama weusi ndo kwamba eti jezi haitaonekana, hapana.
Labda mwanangu anaona labda kibiashara, unajua unapofanya tangazo yani unatakiwa kitu ivutie.
Haivutii. Ionekane. So hata walimtumia nani? Hamisa Mobetto mwanzoni.
Huyu hapa sasa kwamba kwa nini mkiposti mnatafuta mademu weupe tu? Kwa nini msiwatumie hata wakina Ebitoke jamani? Sasa kwamba kabisa asiye black, kwamba sie ma black mamba hawatujali kabisa.
Hamna mvuto sokoni huenda. Sokoni hapa panahitaji rangi safi.
Sasa kwamba labda wana biashara mbili wanatangaza kwa wakati mmoja.
Kama biashara ni mbili, ni zaidi ya hiyo moja ambayo mnaifikiria.
Sawa.
Huyu sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema sijazipenda kabisa hizi jezi, nimependa aliyeivaa jezi.
Mali safi. Hajapenda jezi, amependa mrembo.
Aliyeivaa jezi. Huyu sasa kwamba jamani DC, kwa hiyo Vunja Bei huwa anawapa ubalozi alafu anawakula. Ndio maana Hamisa wangu alipata tenda kama hii kwa mjomba.
Baadaye ikaisha. Iko sala sasa hivi atakuwa yupo Tanzania kwa sababu si unajua huwa si mtu wa kukaa na Harmonize ndio kitu pekee ambacho
Manake biashara zake pia ziko sana Tanzania, Zanzibar kule.
Tanzania. Ndio maana unajua hii sababu mojawapo ya kwamba kutokukaa Tanzania ndio sababisha Harmonize
Wanawake sasa hapo ndo ujikute sio waelewa. Yaani aliachana, alivunja ndoa yake kwa sababu ya kutokaa Tanzania, baada ya kuvunja akahamia Tanzania.
Kurudi Tanzania. Kwa hiyo alikuwa na makusudi yake sasa yani. Alikuwa na makusudi yake kwamba mimi bana mshikaji nataka nimpige chini, sasa cha kufanya.
Unaweza kukuta kwa makusudi.
Alikuwa busy labda kweli.
Alikuwa busy kule, lakini baada ya kuangalia akasema da aise, yani kazi ndio imesababisha naacha na kuacha narudi nyumbani.
Naachana kazi. Narudi Tanzania rasmi.
Na tayari amesha
Na mwanaume tena ashapata mwanamke mwingine huko, hana time tena na wewe. Ndio maisha tu hivyo.
Huyu hapa anasema, huyu hapa anasema kwamba wanaume acheni. Eti acheni punyeto. Kwa sababu kwamba Mwijaku Manara akaunti yake imeblokiwa. Umecheki hiyo?
Tena.
Sasa kwamba tutapata chawa wengine, wewe enda kwa Mwambino. Kwa sababu kwamba Mwijaku Manara akaunti yake imeblokiwa. Naona huyu hapa jamani mkomaa. Kwa sababu kwamba kwa wanaopenda vichekesho, okay. Kwa sababu kwamba dada hapo sio mzuri, kwamba dada adadeki hapo sio bure aisee. Kwa sababu kwamba hapo natamani hata ubalozi ungepewa wewe kaka. Je, ungempa nini Fred Vunjabei? Maana ukimaliza kazi nataka mazaga mwana. Kwa sababu kwamba hata mimi ningekuwa mwanaume siwezi acha ipisi iende hivi hivi. Lazima tufanye kwanza mambo ya kuzagamuana.
Ndio mambo mengine anafuata.
Kwa sababu kwamba siku hizi ukimwi hauui mtu. Ni kweli ukimwi ugonjwa wanasema ni bora malaria.
Hapana nye baki kirusi kibaki tu kwa kirusi.
Kwa sababu kwamba huo ubalozi si ungepewa wewe. Huyu hapa mwenyewe sasa kwamba huo ubalozi kweli angepewa Mwijaku aliahidi kutembea uchi. Umeingia sasa kwamba we Mwijaku unajua nini hapo? Kwa sasa kwamba kuwa na heshima kabisa isee. Huyo ni mme wa mtu huyo.
Fred Vunjabei.
Anasema yeye bwana Fred Vunjabei ni mme wa mtu kasoro tu kuhararisha.
Kwa yeye mwenyewe anadai hivyo. Sasa wapi sasa ambaye huyo mpenzi mtu au mpenzi wake mwenyewe hatumfahamu. Ndio hiyo anasemaga hivyo bwana, kuta yuko single yani yu mwenzako niko single na enjoy. Haya bana,